Naam, bila shaka buheri wa afya na hujambo mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache muhimu za kufahamisha machache kati ya mengi yaliyojiri hii leo. Tuanze kupekua Kurasa kwa hili. Maeneo mengi ya jiji ya Dar es Salaam hii leo yamekosa umeme kufuatia kuungua kwa moto kwa nyaya za umeme kwenye mitambo ya kuzalisha umeme eneo la TANESCO na kuathiri shughuli za uzalishaji katika maeneo hayo. Kufuatia tukio hilo lililotokea majira ya alfajiri, kaimu mkurugenzi mtendaji wa TANESCO Bwana Felchesmi Mramba amesema itachukua muda wa wiki moja na siku kadhaa kabla ya umeme kurejea katika hali ya kawaida katika maeneo hayo.
Kutokea hapa kwenda Manzese yote hii, Shekilango, Manzese, Magomeni, Tandale, alafu kurudi hivi Kigogo, Mburahati kote huku, kwa kwenda huku eneo lote la Ubungo, Kimara mpaka Mbezi, maeneo yote yanapatia hapa. Chuo Kikuu, maeneo ya Changanyikeni na baadhi ya sehemu ya Makongo zote zinapata umeme hapa. Riverside kwenda mpaka Tabata, kurudi huku, maeneo yote haya yanapatia umeme kwenye kituo hiki. Kwa hiyo ni kituo kikubwa, maeneo ya Sinza ni kituo kikubwa, kina supply eneo kubwa, na kunapotokea jambo kama hili maeneo haya yote yanakuwa affected.
Tuendelee na Kurasa. Taasisi ya kutathmini rasilimali za taifa ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam nchini Tanzania IRA imeanza kuadhimisha siku ya kitaifa ya tembo ili kujadili namna ya kukabiliana na ujangili wa tembo uliokithiri nchini. Akizungumza leo jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa taasisi hiyo Profesa Amos Majule amesema siku hiyo itakuwa ikiadhimishwa kitaifa kila ifikapo Septemba 22 ya kila mwaka, ambapo mwaka huu kauli mbiu itakuwa mapambano dhidi ya ujangili wa tembo.
Tutapenda kuwe na wadau mbalimbali katika sekta ya wanyamapori. Tunao wenzetu wa TANAPA ambao tumekuwa tukifanya nao kazi na taasisi zinginezo, waje sasa na wao waweze kuzungumza ni nini wanaweza wakaona kwamba ni swala muhimu la kufanyika au la kuzungumzwa, hasa katika mpango huu mzima wa kuhakikisha kwamba wanyama hawa au mnyama huyu ambaye ni tembo tunapunguza kwa kiasi kikubwa sana upotevu au kutoweka kwa huyu mnyama.
Serikali kama serikali tayari ishaweka mpango mkakati, hii Tanzania Elephant Management Plan ambayo ni 2010 2015, na katika mojawapo ya vitu ambavyo imeainisha kule ni kuwa na siku maalum kwa ajili ya tembo.
Tuhitimishe Kurasa kwa hili. Wakati rasimu ya katiba ikiendelea kujadiliwa katika mabaraza mbalimbali nchini Tanzania, mwanasiasa mkongwe Mzee Ibrahim Kaduma amezindua kitabu kilichoandikwa na Deusdedith Bushota aliyekuwa mkuu wa kwanza wa kitivo cha sheria wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinachopendekeza serikali moja. Akiongea leo jijini Dar es Salaam wakati akizindua kitabu hicho, Mzee Kaduma amesema kitabu hicho kinaainisha kuwa uwepo wa serikali tatu katika katiba ijayo kunahatarisha muungano wa Tanzania bara na Zanzibar.
Lengo la waasisi lilikuwa kwamba tuwe serikali mbili, baadaye tuwe serikali moja. Ndio lilikuwa lengo lao. Kwa sababu lengo lao lilikuwa tuwe kweli nchi moja. Kwa hiyo mnaponizungumzia habari ya serikali tatu, mimi naona mnataka kuvunja muungano. Hiyo ndio that's my feeling. Na nasema kama ukitaka serikali tatu, lazima tuanze kuandika katiba mpya ya muungano. Na tujiweke, bahati mbaya Tanganyika, serikali ya Tanganyika iko, tujiweke kwamba sisi ni Watanganyika tunadai nini katika muungano, na sisi ni Wazanzibari tunadai nini katika muungano. Kwa spirit inayoiona kwa baadhi ya watu, Mwalimu Nyerere akasema kwa ulevi tu wa kutaka kuwa taifa wanataka kuvunja muungano huu, maana hatutakuwa taifa tena.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa machache kati ya mengi yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, yapi yatajiri? Tafadhali usikose kutazama dakika chache muhimu za Kurasa na kisha tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu Steven Mumbi. Tafadhali endelea kufurahia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.